Nilipokuja kwenye ziara pia mlinishirikisha kuhusiana na changamoto kama tatu. Ya kwanza mlisema mnahitaji masufuria kwa ajili ya kupika chakula cha watoto. Tukaleta masufuria, lakini pakaa pia pana changamoto, mengine madogo, mengine na hivi. Kila siku akawa anisumbua pale kwa shule kwamba inabidi tuongeze sufuria jingine. Sasa bahati nzuri tumeshapata ile sufuria moja, na kuna mzee wetu mmoja ambaye ni rafiki yetu. Namfahamu mzee Dalia? Wangapi wanamfahamu au mshawahi kumsikia? Yule mzee ametuchangia ile sufuria. Maana ya mambo, kama kuna mtu ametoa mchango pia ni vizuri pia mchango wake usemwe ili apate moyo wa kuendelea kuchangia zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo tutalikabidhi hilo sufuria, lakini kwa ujumla wake hilo sufuria limenunuliwa na mzee wetu mwenye kampuni yake Alpha Group, anaitwa Mzee Dalia. Kwa hiyo tutashirikiana hapa, na tulikwenda kumuomba mimi pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti wote hawa wa serikali za mitaa, na kwa usimamizi wa mwenyekiti wetu wa CCM wa kata na katibu wake, tulikwenda nao tukamuomba yule mzee, mzee akakubali, na leo ameshanunua, liko hapa. Kwa hiyo viongozi wote tulishirikiana nao kwenda kuomba hicho kifaa na leo kimeshakuja. Lakini cha pili pia ambacho mlikuwa mmetuomba ilikuwa ni photocopying machine kwa ajili ya kudurufu mitihani ya wanafunzi walioko hapa. Kwa hiyo photocopy machine yenyewe tayari tumeshainunua, iko hapa. Lakini cha tatu pia tumenunua na laptop ambayo pia tuliambiwa na wenyewe inatakiwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mimi ahadi yangu ambayo nataka mkuu wa shule na bodi yake watuletee baada ya kuwakabidhi hivi vifaa, tusisikie tena habari ya kupata wanafunzi sifuri katika shule hii. Maana watu wakishaanza kupata sifuri, hata sisi tunaofanya hii jitihada tunakosa morali ya kupata chakula chake vizuri, gharama za usumbufu za mitihani hakuna, hakuna sababu yoyote ya kupata sifuri, hakuna sababu ya duniani wala ya hewa. Na haiwezekani wazazi mnajitolea kwa kiasi hiki, alafu mtoto wako anatoka kila siku asubuhi, unamuandaa, unampa nauli, unampikia chai, unatoa gharama nyingine, alafu anarudisha sifuri. Lazima tushirikiane sote kuondoa sifuri katika jiji letu, lakini katika shule yetu ya sekondari ya Ukalinzi. Naomba mngefungua hivi vitu kwa sababu hata wasio kafikiri kama ni changa la macho. Takiwa wafungue kabisa waone ni kitu gani. Kumekuwa na manunguniko ya michango mingi sana ya wazazi kwenye shule zetu, na hata mwalimu mkuu hapa, mkuu wenu wa shule, ni miongoni mwa walimu ambao walihudhuria, na hata mwakilishi wa afisa elimu sekondari ambaye tuko naye leo kwenye kikao hicho pia alikuwepo. Tumekubaliana tutafute namna ya kuondoa changamoto ya michango mashuleni. Wakati mwingine tutawalaumu wakuu wa shule, tutawalaumu walimu wakuu kwenye shule za msingi, lakini je, tumeweka misingi ya kuondoa changamoto ya michango? Kama mnataka leo watoto wafanye mitihani, hakuna mashine za kudurufu mitihani, hakuna laptop kama hivi inavyotakiwa, hakuna makaratasi, mwalimu yeye atayatoa wapi na kwenye bajeti yake yani? Lazima atakaa na wazazi, atakaa na bodi yake, ataishirikisha ili mwisho wa siku muweze kushiriki na jambo liweze kufanyika. Tukitaka tuondoe michango mashuleni, lazima na sisi tutimize wajibu wetu. Ndio maana leo nimeanza hivi vifaa, thamani yake jumla ni kama milioni 7,800,000, kwa maana ya sufuria, hii photocopy machine, kuna tona pia kwa ajili ya kutolea hiyo photocopy pamoja na laptop, ambavyo leo mimi kama mbunge nimevichangia. Lakini hii ni shule moja tu. Tunataka hili jambo liwe ni la wilaya nzima. Tulivyokaa na wale walimu wakuu, kwa maana ya wakuu wa shule, wakatuambia wakipata mashine moja itawatosha. Basi mimi nikawaahidi, kwa sababu nyinyi ni wa sekondari tu, mnataka mashine moja, najua pia na wa msingi watahitaji mashine. Kwa hiyo nimewaahidi kwamba nitatafuta utaratibu, nitawachangia mashine moja kwa sekondari, mashine nyingine kwa shule ya msingi, kiasi ambacho kwa tunakoenda hata hizi mashine zipo kwenye ngazi ya shule, kazi yake itakuwa ni ndogo sana, kwa sababu mitihani ya kiwilaya kwa nusu mwaka na mwisho wa mwaka Yote itaprintiwa katika ngazi ya wilaya na itasambazwa katika shule zetu katika wilaya nzima. Lakini leo pia asubuhi kabla sijaja nilizungumza na mkurugenzi wa jiji la Arusha, anaitwa ndugu Kayombo. Nikamueleza mkakati huu ambao tulizungumza na wakuu wa shule kupitia umoja wao, lakini pia na wenzetu wale wa CWT, na mikakati tulioipanga kwa ajili ya siku maalum ya mwalimu.
Kwa msaada huu anaotoa Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, sitarajii na sitegemei kama wazazi wenzangu walalahoi wenzangu hawa wataambiwa wachange hela kwa ajili ya mtihani. Nitaongea na Mheshimiwa mbunge afanye kila linalowezekana, hata karatasi zipatikane, wasichangie tena wazazi wangu. CCM oye! Hapo vipi? Kazi kubwa ya serikali ya CCM ni kumpunguzia mwananchi mlalahoi kama Soileli na wewe hapa mzigo wa kuubeba ili kazi iwe nyepesi. Na ndio maana ukienda leo Kaloleni X-ray ipo kweli au si kweli? Hata sound ipo kweli au si kweli? Nenda Mount Meru mpaka MRI ipo kweli si kweli? Hiyo ni kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, sio mwingine. Piga makofi kwake.
Katika bajeti inayokuja huenda katika shule ya msingi Unga Limited tukafanya mabadiliko makubwa. Kuna baadhi ya madarasa tunaweza tukabomoa na tukajenga ghorofa bajeti itakaporudi. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tumuombee mbunge wetu Mashaka Mrisho Gambo, kwa sababu bila ya hawa pesa haziwezi zikaja huku kwetu. Lakini mwisho ni washukuru wenye viti wa mitaa.
Mheshimiwa Mbunge, niseme siasa ni kazi, na hii ni siasa ambayo wananchi wanahitaji, si kelele. Tukaongea sana, lakini siku ya mwisho kama tugusi maisha ya watu, Mheshimiwa Mbunge, haitasaidia. Kama mwenyekiti wa kamati ya elimu nikushukuru na nikupongeze na nikutakie kila la heri katika kazi yako za ubunge. Na pia nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata hii, ni diwani ambaye ni mchapakazi kweli kweli na ni msumbufu sana hata kwangu mimi kama mwenyekiti. Anapohitaji jambo lake amekuwa na nguvu na ari ya kusukuma. Lakini nataka nikuambie, takupa ushirikiano wa hali ya juu, chape kazi, wananchi wetu wapate huduma. Siasa za maneno zimepitwa na wakati. Sawa sawa jamani, siasa za kutukanana zimepitwa na wakati. Tunataka ushirikiano, umoja na amani, tulete maendeleo. Mungu awabariki sana.
Na wakazi wa Unga Limited. CCM oye! Ndugu zangu, tutakapokuja awamu nyingine Novemba, tukiwaomba muende kutuamini, aminini Chama cha Mapinduzi ni chama cha watetezi wa wanyonge, lakini ndio kimbilio na ndiyo msemaji na mtetezi wa wananchi wa Tanzania. CCM oye! Hata hii amani iliyopo ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali iliyoundwa ni serikali inayosikiliza, lakini serikali inayotatua changamoto mbalimbali. Na ndio maana tunasema bila CCM imara kusini mwa Afrika nchi zitatetemeka. CCM oye!
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.